Februari 5 mwaka 2023 kupitia kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro almaarufu KIA. Wageni hao ambao wametajwa kuwa mawakala wakubwa wa utalii kutoka taifa la Marekani walitua katika ardhi ya Tanzania. Sasa wapo ndani ya jiji la Arusha na wakiendelea na kikao cha ana kwa ana almaarufu B2B na wadau muhimu wa sekta utalii katika ardhi ya Tanzania.
Wamekuja salama na wameshaona Serengeti na Ngorongoro na baadhi ya vijiji kidogo hapa, wamefurahi. Kwenye utalii kikubwa ni kuangalia namba ya vitanda, bed count, kwamba unaangalia una vitanda kiasi gani, malengo ya watalii namba yake ni koje, na unajipanga kuhakikisha kwamba wakija wana sehemu za kulala. Kwa namba zilizoko sasa hivi sio mbaya, lakini kwa mategemeo tunaokuja lazima tuongeze zile namba. Sasa tumejipangaje? Tayari tuna wako wafanyabiashara tayari ambao wenyewe wameshaanza kuchukua fursa, wameshaanza kujenga, na wako watu ambao tayari tumeshaanza na benki ya CRDB na umeona leo tayari tuko kwenye last stage waweze kutoa fedha kwa ajili ya watu ambao wanatamani kuongeza vyumba na hoteli hususan kusini mwa Tanzania.
CRDB kama unavyojua ni benki kiongozi nchini na imekuwa na utayari mwanzo na yani kabla na sasa na itaendelea kuongoza. Tunaanza kuanzia mtalii anapotoka, anapoanza kufanya booking akiwa nje ya nchi. CRDB imetengeneza mifumo ya malipo ambayo mtalii atalipa kutokea nchini kwake kupitia distribution zetu mbalimbali, kupitia kadi platform ambazo zimeunganishwa pamoja na tour operators, zimeunganishwa pamoja na Ngorongoro Conservation. Naweza kutoa mfano mmoja TANAPA kwenye national parks zetu zote. Kwa hiyo swala kwanza la malipo linakuwa settled, na anapokuja nchini anajua kwamba tayari malipo yake yamefika sehemu sahihi. Achana na hilo, utakapofika kwenye mahoteli hapa Arusha, ukifika Zanzibar, ukifika Dar es Salaam, point of sale zetu ambazo watalii wetu kama unavyojua nchi zilizoendelea hawatumii cash, wanakuja na kadi. Kwa hiyo CRDB imejiandaa kupokea ili kuweza kupata wao kupata huduma katika sehemu zote ambazo wanapita.
Hii italeta chachu zaidi, itaongeza nguvu ya ujio wa hawa watalii kuja hapa Tanzania. So tupe muda. In fact tuna malengo makubwa kwenye kuleta watalii mwaka kutokana na mikakati ambayo tumejiwekea na target yetu tunategemea kufikisha watalii milioni 5 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu, na tuna mwaka huu 2023 na 24 utaona mambo makubwa. Tutaweza tukafika hata nusu ya kile ambacho au tunaweza kuzidi zaidi ya nusu ya kile ambacho tumekitarajia.
Hawa ni top agents, sio agents, ni top agents kutoka katika masoko yetu ya utalii ya kimkakati. Wadau wetu wa sekta ya utalii wana furaha, wamefurahia hili, na kati ya mambo ambayo wametuambia tuendelee kuyafanya zaidi ya mara moja ni hili, kwa sababu wamepata kukutana na top agents ambacho ndio haswa kitu wanachokifata katika maonyesho mbalimbali ya utalii nje ya nchi.
Siku zote watu wamekuwa wamekizoea kwenda kutafuta masoko nje. Sasa TTB this time wamewaleta wale watu hapa Tanzania moja kwa moja. Unajua kutumia hela yako kutoka hapa kwenda marketing Marekani ni a lot of money, na sio kampuni zote zina afford kwenda marketing Ulaya. Kwa hiyo sasa TTB walichokifanya hiki ni kitu kikubwa mno, kwa sababu imekuwa rahisi, hamna mtu amelipia kiingilio hapa, tumeingia bure, watu wamebadilishana kadi na wama agents, naonekana ni big giant agents from America. Kwa hiyo tutapata biashara, sio mbaya.
Ni fursa kinamna gani? Kwa sababu mtu anaweza akaja tu alafu tusione matunda yote. Nyinyi tu ujasiri huu wa kusema ni fursa kubwa mnautoa wapi?
Fursa kubwa ni kwamba hawa Wamarekani wamekuja hapa nchini kwetu kuweza kuja kuongea na sisi tour operators wote ambao tuna tour operators zaidi ya 40 wako hapa, kila mmoja ameweza kupata chance na kuongea naye, na kila mtu atakuwa na bahati yake, kuna atakayepata, kuna atakayekosa, lakini ni kitu cha kujivunia Tanzania Tourist Board kuwaleta.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.